Baada ya treni ya SGR ya Mchongoko kusimama mara mbili, TRC wakatoa taarifa kuelezea sababu ya treni hiyo kusimama, moja ikiwa ni kuhujumiwa kwa miundombinu ya treni ya SGR. Leo kamati ya bunge imetembelea miundombinu ya SGR na wametoa taarifa ya nini ambacho wamekiona, na huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu akielezea juu ya hujuma hizo.
Sisi baada ya kukagua na kupata ripoti ya shirika la reli na maneno ya utangulizi ya serikali, tumeielekeza serikali kuhakikisha waendelee kuilinda miundombinu ambayo imewekezwa, lakini wajenge mfumo wa CCTV kamera ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuona njia yote ya reli, lakini wajenge mfumo ambao utakuwa wa security ya fence, ili mtu yoyote ambaye anafikiria kwenda kuhujumu ile miradi aweze kudhibitiwa na mifumo yote. Kwanza aonekane na CCTV, na kabla hajafanya zoezi hilo aweze kuonekana na waweze kuchukua hatua za dharura za kuokoa uharibifu ambao unaweza ukafanyika. Hili ni eneo muhimu sana ili waweze kufanya uhakiki tena wa haraka kuhakikisha hiyo miradi inatekelezwa kwa wakati.
Lakini mwenyekiti, labda kwa hujuma ambazo kwa mlivyopita, ni watu gani wanaohujumu? Ni watu wa mabasi au ni, yani kwa jinsi mlivyoangalia nyinyi mmegundua hujuma zinatokea wapi?
Na sisi hatuwezi kubaini kwamba hizo hujuma zinafanywa aidha na upande wa pili wa wamiliki wa mabasi. Hatuwezi kwa sababu hatujaelezwa hivyo. Kwa kuwa waliobainika wapo na wamechukuliwa hatua, wako chini ya jeshi la polisi, wao ndo wanaweza kufahamu kwamba hujuma hiyo inatoka sehemu gani. Lakini kamati ya bunge haiwezi kufahamu kwamba hujuma hizo zinaendeshwa na kundi lipi.